Jana kwamba mjadala kuhusu uteuzi wa wasimamizi wa mashirika mbalimbali serikalini unazidi kukolea. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha kutamaushwa kwao na uteuzi huu, wengi wakiashiria kwamba unalenga kabila moja au mawili pekee nchini. Rais William Ruto katika mahojiano yake na wanahabari hapo jana aliwataka Wakenya kupanua akili zao na kutoangalia uteuzi wa darubini ya ukabila pekee. Naye kiongozi wa Azimio Raila Odinga amemtaka rais kufanya uteuzi unaoleta sura ya kitaifa. Lakini naibu rais Rigathi Gachagua siku chache zilizopita alimtetea ama aliutetea uteuzi huu akisisitiza kwamba waliofanikisha kampeni ya Kenya Kwanza ni sharti wanufaike na kutuzwa. Je, vuta nikuvuta hii ya kisiasa kuhusu nafasi za kazi na uongozi serikalini inamwacha wapi mwananchi wa kawaida, yani hasla? Sydney Chazima anadadisi.
Nimeona magazeti watu wakipiga kelele ati umeweka Wakikuyu wengi kwa serikali yako. Walikuwa wanataka twende wapi?
Ilikuwa ni kauli mbiu yake naibu wa rais Rigathi Gachagua iliyoelekezwa kwa vyombo vya habari kwa kuikosoa serikali kuhusu uteuzi serikalini unaoonekana kuegemea jamii fulani, suala ambalo Rais William Ruto alionekana kukerwa nalo hapo jana akizungumza na wanahabari.
It doesn't matter, even if I appoint 20 people from a certain community. Let me not mention any community. It will not change the dynamic. People from that community, millions are still on the street.
We must also deal with this issue of called ethnicity or tribalism. When Kenyans were fighting for independence, there was no tribalism.
Naibu Rais Gachagua anashikilia dhana kuwa walioko serikalini wanavuna pale walipopanda.
Sisi pia ndio tuko wengi Kamiti prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Your Excellency, we are in your government by choice and by arrangement.
Kamiti Maximum Prison is not a national symbol. It's actually a house of shame. We must insist that our government of the day must represent the face of Kenya.
Uteuzi wa mawaziri waandamizi pia umetiliwa shaka. Wachanganuzi wa masuala ya kiserikali wanashikilia kuwa nyadhifa hizo zinalenga uchaguzi wa mwaka 2027.
They are 50 simply because we have 47 counties and the president is prioritizing politics over the economy. They are campaign managers for his 2027 election. This is very clear. If you go to Kisumu, you find Outa. If you go to Homa Bay, you find Kidero.
Yote 9 10, wataalamu wa masuala ya kikatiba wanashikilia kuwa katiba ina suluhu thabiti kuhusu uteuzi serikalini.
The formula is in the constitution. Pick 22 cabinet secretary from 22 different tribes. Then pick 22 principal secretary from 22 different tribes, and you will have the face of Kenya in that cabinet. If you are short of that in the cabinet, then you can now have things like ambassador, maybe head of the public service from yet another tribe, the judiciary from another tribe. And that way you will have a government of unity, a symbol of unifying Kenya. But what we are seeing today is just tribalism at its very best.
Sydney Chazima, NTV.
Hayo yakijiri, mtazamaji, wahudumu wa afya sasa wanaitaka serikali